Msigwa bado ameendelea kuwavaa wanachadema. Hii ni kutokana na ile kauli yao ya no reforms no election ambayo inasimamiwa chini ya uongozi wa Tundu Antipas Lissu pamoja na John Heche. Sasa kupitia Twitter Peter Msigwa ameposti picha hiyo hapo. Amevaa t-shirt nzuri kabisa ya CCM pamoja na kofia na koti, alafu ameandika kama Chadema wanaamini kuwa wana nguvu ya kuzuia uchaguzi, kwa nini wasiitumie nguvu hiyo hiyo kushinda uchaguzi? Hivyo ndivyo ambavyo Peter Msigwa ameandika hivyo, na utakumbuka hii sio mara ya kwanza kwa yeye kusema hivyo. Kuna siku pia alikuwa kwenye media aliwahi kusema kwamba Chadema ijiulize, Watanzania wapo tayari kutoshiriki uchaguzi. Hivyo ndivyo ambavyo mchungaji Msigwa alikuwa akizungumza. Sasa kufuatia hii posti ambayo ameuliza kama Chadema wanaamini kuwa wana nguvu ya kuzuia uchaguzi, kwa nini wasitumie nguvu hiyo hiyo kushinda uchaguzi? Utakumbuka kwamba mchungaji Peter Msigwa aliwahi kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hapo awali. Sasa comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau wameandika almost a half of your life ulikuwa huo upande, leo kuna vitu unasema ni lazima uwe na changamoto kubwa sana kuwa na huo upande mwingine. Peter akaja akamjibu pale, jifunze kujibu hoja. Mtu mwingine ameandika with all due respect, nadhani katika hili ungetulia na kujistiri, kuto dhihirisha upumbavu. Mithali 1:7, Yakobo 4:7, Mithali 1:22, upumbavu katika Biblia. Peter Msigwa akaja kumjibu, kwa nini unaamini kuwa unayo haki ya kunipangia nini cha kuongea kama wewe ulivyo huru na mimi pia niko huru? Yaani nisipofikiri kama wewe na kuwa mpumbavu, hiyo ni demokrasia wapi? Mtu mwingine ameandika, wewe si ulishatoka Chadema, hawa wanasiasa wa Tanzania sijui wakoje. Wewe ulikuwa huko zaidi ya miaka 20. Leo kama vile Chadema ni wabaya sana, mashetani, wakati usikute hata gari linalokupa kiburi nyuma umepatia huko huko. Binadamu kweli, bora ufadhili mbuzi utamla nyama. Mtu mwingine ameandika, mifano mingine mkuu inabidi ukatoe nursery school. Hivi jeshi haliwezi kuzuia uchaguzi, mbona halitumii nguvu hiyo kuchukua nchi na linampigia saluti na kupewa ukuu na mtu ambaye waweza mtoa? Mtu mwingine ameandika, hii kauli haiwezi kutoka kwako, usijizime data pasta, acha unafiki kabisa. Najua unaifahamu tofauti ya Mungu na Mungu. Najua unaifahamu tofauti ya Mungu ambayo inaanza kwa herufi kubwa na Mungu ya herufi ndogo. Kwani wewe ni mtumishi wa nani? Tunaomba uwe mkweli hasa kwenye mambo serious. Mtu mwingine amemwandikia, akili huna. Wewe mwenyewe uliwahi kusema watu wenye akili kubwa wameziweka mfukoni kwa sababu ya uzandiki na unafiki. Ona sasa na wewe unaongea ujinga wakati tunajua kabisa una akili kubwa. Shame on you. Mtu mwingine ameandika, Mheshimiwa Peter Msigwa, ni wakati sasa ukaanza kuelezea mazuri ya CCM. Nadhani yapo mengi sana kuliko madhaifu ya Chadema. Mtu mwingine ameandika, wewe si Pastor Matilio, uliwahi ona huu mfumuko na kama umeisoma Bible vizuri utajua kwa nini mbeba maono hakufa. Si ulishikilia drip mpaka Nairobi, kumbe ulisindikiza mabadiliko. Ingekuwa ni leo ungemalizia Lissu. Kaeka picha pale ya wamama wa Chadema wakiwa wanashangilia. Mtu mwingine ameandika, jibu ni rahisi na hoja yao ya msingi ni kuwa wakishiriki uchaguzi watu wao wengi watauawa, kuumizwa, kuwekwa magereza, kupotezwa, kutekwa, na hawataki washindwe uchaguzi. Kwa mazingira haya ni bora wasishiriki kabisa uchaguzi hata miaka 10, lakini watumie hiyo nguvu kujenga vuguvugu. Mtu mwingine ameandika, Mheshimiwa Msigwa, samani, naomba kujuzwa kwa uelewa wangu mdogo tu, hivi kati ya serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama hasa TICS hawaoni ni muda mwafaka wa kufanya mabadiliko ya mifumuko ikiwemo NEC ili kuepusha unnecessary conflict of interest miaka ijayo? Mtu mwingine ameandika, wewe endelea kumchokonoa rafikio, siku akikutolea uvivu usije kulalamika hapa. Unajua chaguzi nchini zilivyo za kihuni, miaka yote umekaa upinzani. Sasa kwa nini utake Chadema kuendelea kufanya the same thing and expecting different results? Ramba asali yako kwa kujisitiri. Mtu mwingine ameandika, kama uliamini Mwamba ndio chanzo cha matatizo yote ndani ya Chadema, kwa nini hukutumia nguvu ya madaraka yako ndani ya Chadema kumuondosha uongozi?
Uongozini, badala yake ukaendelea kufanya kaandika maneno ambayo sio mazuri kimsingi. Mtu mwingine ameandika jawabu, Chadema nguvu ya kushinda ni kubwa sana. Changamoto inakuja kwenye kutangazwa mshindi kwa sababu tume ya uchaguzi si huru, ipo chini ya rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Lete swali jingine. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment ambazo wengi wamejibu hoja ambayo imeibuliwa na mchungaji Peter Msigwa ambaye anasema kama Chadema wanaamini kuwa wana nguvu ya kuzuia uchaguzi, kwa nini wasiitumie nguvu hiyo hiyo kushinda uchaguzi? Nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.